Mada ambapo tulizungumza wiki iliyopita, mtoto ni baraka, anapokuja anakuwa ni furaha katika familia. Lakini cha kustajabisha ni kwamba anapokuja kina baba husaulika ndani ya ile nyumba, ikawa mke hataki lolote kuhusiana na yule mume, yeye kila kitu ni mtoto wake, swala ambalo limechangia uhasama, ugomvi na hata wakati mwingine watu kutengana.
Lakini leo tunauliza Bi Msafwari, tufanye nini sisi kina mama, sisi kina Lulu, kina Yula, kina Faiza, tusisahau kina Rashid. Tukipata watoto tunafanya nini? Bi Msafwari.
Sawa kabisa, asante kwa hilo swali. Mi kitu ambacho ningependa kushauri mama ambaye amepata mtoto, jambo la kwanza aelewe kumnyonyesha mtoto, yani si kwamba kila saa mtoto anapolia mtoto hupatiwa kama ni titi. Hapana, awe na masaa amepanga. Kama ni mtoto akinyonya, kuna muda wake unapanga, baada ya masaa fulani alafu utamnyonyesha mtoto, baada ya masaa fulani unamnyonyesha mtoto. Sasa kama ni pale usiku imeenda saa 3 saa za usiku, mnyonyesha mtoto mpaka uhakikishe mtoto unamteusha, unamregesha tena kwenye titi mpaka uhakikishe mtoto ameshiba na yuko sawa, umembadilisha pampa, mtoto yuko sawa. Nina hakika utakapofanya hivyo, mtoto amenyonya na umemtoa hewa, alafu umpeleke kwa kitanda umlalishe, atakuwa ana muda kidogo wa kufanya nini, wa kulala, kile kiasi cha kwamba hata wewe waweza kuongea na mzee ama unaweza kaketi na mzee mkala chakula. Lakini kama utakuwa unamnyonyesha tu, mtoto akilia ni titi, mtoto akilia ni titi, nataka nikwambie utakavyomzoesha. Na tena jambo lingine, utakapokuwa umemzaa huyu mtoto usimzoeshe mikono. Huyu mtoto ukimzoesha mikono atakuwa hakupi nafasi kabisa. Mnyonyeshe, mweke kwa kitanda, akilia ukiwa una hakika pampa iko sawa, ameshiba, usimbebe, umwache. Wajua kuna watu Lulu wana tabia, ameshika mtoto halii, lakini mtoto yuwafanywa hivi yabembelezwa, basi hey, basi. Sasa mtoto unambembeleza na mtoto halii. Sasa mama, ukizoesha mtoto hivyo, huyo mtoto hata kwa kitanda hatatulia. Kwa hivyo elewa kwamba mtoto huwekwa kitandani ili uwe na nafasi, kama ni kuingia jikoni kidogo, ama kama ni kuangalia nguo za mzee kidogo kama ziko sawa. Nataka niwaambie kuna wamama wanasahau hata wakiwa wana watoto, utakuta ukipiga hodi mama anaanza na uji hata kwenye nywele kujipakapaka uji, manake hana time mpaka hata haelewi kama alijipaka uji akiwa jikoni akipika. Sasa nataka nikwambie hata kama ni mzee huyu amesahaulika, hata yeye mwenyewe pia huyu mama hujisahau, maana atajisahau, haelewi, amechoka mpaka hana habari. Ni wengi utasikia wanaume anasema mke wangu alipojifungua. Na tena mama, jambo lingine ningependa kukukumbusha, haya maziwa ya matiti ni mazuri sana kwa mtoto, lakini yanapotona kwenye malazi, kwenye kama ni bed sheet, hakika nakwambia ile sheet huwezi kupenda kuilalia na ni yako wewe mwenyewe, lakini utachukia katika ile harufu. Na ndio maana nasema mwatakana mbadilishe nguo mara kwa mara, mwatakana mvae sidiria, maanake unapoacha maziwa mnyonyo hujazivalisha sidiria, maziwa yatakuwa yanakutoka, na yale maziwa, nataka kusema kwamba hata mimi nilizaa, lakini yale maziwa ya matiti yako na harufu mbaya. Sasa yakienda kwenye shiti, alafu huyu baba alalie, utamsikia akikwambia natoa toa miguu. Natoa toa miguu.
Ndio unamkimbiza roba.
Wacha nitoe toe miguu. Ni kwa sababu kile kitanda hakilaliki, lakini bwana si rahisi kukuambia, anakuhepa polepole. Kwa hivyo nataka niwaambie venye vinachangia mababa kuhepa, hasa hizo shiti zikiwa zina maziwa zichanganyikane labda na mikojo ilienda hapo oi, hakilaliki kitanda, baba ataanza kutoka. Na ndio maana nawaambia, wa kwanza unaweza ukavumiliwa, lakini wa pili hautavumiliwa. Kwa hivyo mama, tujifundishe kama vile yale nimeongea tuyafanye, kuona mababa wanarudi kwa nyumba.
Bila shaka ushauri mzuri sana ameweza kutufunza kwamba sio tu kwamba mwanamume huchukia kwa sababu ametelekezwa, lakini hata mwanamke anapojiachia huwa anamkera na yule mwanamume huwa anasinywa na vitu ambavyo viko ndani ya nyumba, licha kwamba kuna mtoto ambayo ndio faraja ile familia. Miriam Migomba, sijui kwako na yapi ya kuzungumza, hawa dada zetu wafanyeje? Maanake kwa kiasi fulani wakati mwingine lazima uvumilie sana, la sivyo waweza kufanya maamuzi ambayo utakuja jutia kesho na kesho kutwa.
Miriam, sijui kama umempata Rashid vizuri.
Rashid sijampata vizuri, hebu niambie Lulu hiyo, maana nakupata wewe vizuri.
Na nimekuuliza Miriam kwamba nini cha kufanya angalau tusije tukafanya maamuzi ambayo tutakuja tujutie siku za usoni, tufanyeje?
Cha msingi ni kwamba nataka nizungumze leo na binti ambaye anaingia katika ndoa na Mwenyezi Mungu anakwenda kumjalia anapata mtoto ama watoto. Anachotakiwa kuzingatia kwanza, anatenga muda wa baba, anatenga muda wa mtoto, na vitu ambavyo vya muhimu vya kuzingatia kwamba hospitali ameambiwa ni kazi gani na kazi gani anaweza kufanya na kazi gani hawezi kufanya. Kwa sababu gani? Kuna mwingine akishaambiwa hospitali na daktari kwamba usijihusishe na kazi hii ambapo ni ngumu na kazi hii ni ngumu, lakini pia anabeba kwamba daktari ameniambia nisijihusishe na kitu chochote, basi hatengi muda wa kukaa na yule baba wa mtoto, anatenga muda wa mtoto tu, kwamba mtoto wangu amejisaidia, ngoja nimbadilishe nguo, mtoto wangu anataka kunyonya, ngoja niweze kumnyonyesha. Ni kweli anampa haki yake, lakini anapotoka hapo tayari anapata muda kama muda ambao kama sasa hivi nalala, na akiamka tena anatenga muda wa kusema nimwangalie mtoto kama amefika umri baada amevuka miezi 6, labda anahitajika apewe uji ama na vyakula vingine vyote. Kwa hiyo anamwacha huyu. Huyu unapomwacha ndiyo chanzo cha wanandoa, ndoa nyingi kuvunjika. Na ndoa inapovunjika, chanzo ni nani? Ni sisi wanawake. Kwa sababu nilizungumza wiki iliyopita mwanaume, ngoja nizungumze Rashidi na Lulu kwa wigo kabisa mpana. Mwanaume tunaposema ni kama mtoto, kwamba leo hii ulipoingia katika ndoa, hiyo ni kura ya veto ilikudondokea, lakini kabla usifikiri kwamba ulikuwa uko wewe peke yako, kulikuwa na wengine, lakini riziki bahati ikaja ikakudondokea wewe. Sasa usijisahau. Asijisahau vipi? Amebahatika kupata mtoto wa kwanza, na ndio maana elimu hii hata wazazi walezi wanapaswa kumwambia mtoto wake wa kike anapoenda katika ndoa kwamba leo hii anachotakiwa kutenga muda, anamsikiliza mume wake. Ametoka kazini, mume naye ni mtu, kwa sababu tunaangalia umbea wanakula mke na mume. Mume anamsimulia mke wake umbea wa kazini, anampa nafasi ya kumsikiliza, na mwanamke anakula umbea na mume wake wa kazini, ehe, anamsikiliza mume wake, wanapanga mikakati, lakini mwisho wa siku kwamba hakuna anachoweza kukiharibu, kwamba ameshatenga ratiba ya baba, kwamba baba na muda huu wa kumpokea na muda huu kukaa naye kumsikiliza, na baada ya hapo nini kinachofuata? Baba anahitajika kula, ana uwezo wa kuingia mwenyewe jikoni kupika, anapika. Hana uwezo wa kuingia jikoni mwenyewe kupika, kama dada wa kazi kijakazi yupo, anajua mumewe anakula chakula gani, anatakiwa aandaliwe vipi, atatenga mezani, lakini kwamba kila kitu anakisimamia yeye, anahakikisha baada ya hapo anakwenda kumwangalia mtoto. Lakini baada ya muda wote huo, naomba niongezee kwa Bi Msafwari alivyozungumza kwamba wanawake wengi wakijifungua, kiukweli wanakwambia hata samaki ukimla wewe utamuona mtamu, lakini mwenzako ataona chombo. Maziwa yatakunukia wewe vizuri kwa sababu ya mtoto wako, lakini huyo huyo aliyesababisha leo umepata mtoto na una maziwa, hakuna kitu ambacho chenye chombo mbaya, maziwa na jasho, kwa sababu unapojifungua muda mrefu utakaa, saa nyingine utaogopa baridi, utakaa kwenye joto, vikichanganyikana joto, vikichanganyikana maziwa, kiukweli mwanamke unanuka vibaya, mwanaume anakuwa haelewi unanuka nini. Ndio maana unakuta kuna wanaume leo hii hawalali chumba cha mzazi, anakwenda kulala sebuleni. Mwisho wa siku anasema nalala ofisini kazini, kumbe chanzo ni huyu mwanamke ananuka nywele, ananuka jasho, ananuka maziwa, nguo zinanuka maziwa. Na isitoshe kuna mwanamke mwingine mtoto akijisaidia anachofanya anachukua kitambaa anapangusa tu pa. Sasa changanya vitu hivyo vinne vyote. Na kuna mwingine, naongea ukweli Rashidi, wazazi wengi wanapojifungua hawajui kuoga. Sasa niambie, unakutana na harufu ya mwanamke ambaye hajui kuoga, hajui kuoga, asafishe mwili wake vipi? Hajui kuoga, huyo ni mzazi. Sasa mwisho wa siku mwanaume hajui huyu mwanamke ananuka nini, Kweli anatamani kukaa na wewe, lakini anashindwa. Ndio chanzo cha mwanamke kumfukuza mume. Na hii elimu iende kwa wanawake wote ambao wako ndani ya ndoa sasa ni wajawazito. Hii elimu iende kwa wanawake ambao wanaingia katika ndoa, wanataraji Mwenyezi Mungu akijalia wapate mtoto ama watoto, lakini mwisho wa siku yule mwanamke, mwanaume anakwambia, anashindwa kusema, anasema mke wangu mimi ni mchafu, lakini ni mchafu ni nini? Ananuka. Na sisi wanawake kuna maumbile yetu, usipojisafisha vizuri, tuongee ukweli, unanuka.
Unajua mimi na Miriam anatoa mafunzo.
Mm.
Na unapotoa mafunzo usipinde pinde maneno kwa sababu lazima usaidie wengi walio nyumbani. Ushauri mzuri tu ambao unatolewa kwamba kuna vitu vinne ambavyo lakini mama anaweza jua, anaweza kuwa haisi kwamba vina tabu, lakini walio karibu na yeye inakuwa ni tafash kwa kiasi fulani.
Kuna mmoja hapa anasema kwamba ndio wamesema vizuri, lakini wasema katika utaratibu wa kumlisha mtoto au kumnyonyesha mtoto hana time maalum. Mtoto akilia anataka haki yake, mpe haki yake.
Alichomaanisha Bi Msafwari ni kwamba hata kama utakuwa uko unamlisha yule mtoto, ni kwamba akilia wakati unaenda kumlisha akilia, na utakuwa fikra zako zote ziko kwa mtoto.
Unasahau ule mtoto mkubwa.
Unasahau mtoto mkubwa. Nafikiri ndio ushauri aliweza kutoa. Na pia
Kila dakika mpaka umpatie muda kwanza, ukimnyonyesha umpe muda. Huwezi kuwa unamnyonyesha kila wakati, si huwa anapatiwa muda ameshiba, lakini kama ni kila wakati unamnyonyesha basi mtoto atakuwa unamoverfeed. Lazima uangalie time nilimnyonyesha saa ngapi na umtulize kidogo kabisa.
Na Rashid na Lulu, mimi niongezee, kwa wanawake wengi wanapojifungua, kiukweli kabisa tendo la ndoa wanakuwa hawalihitaji, lakini kisingizio wanajua mimi nimeshajifungua, atamwambia tu kwamba mimi sijalala, mgongo unaniuma, mimi nimechoka. Wanaume wanapewa sababu nyingi sana, lakini akiwa mjamzito pale wako bene, wanapiga picha wako pamoja, lakini akishajifungua kisingizio, mgongo unaniuma. Kama amefanyiwa operation atasema operation, atasema kichwa kinaniuma, zile dawa zinanivuruga, atasema jana usiku sijalala. Lakini mwisho wa siku kumbe kadiri unapompa sababu mwanaume na miezi nayo inavyozidi kwenda, ndio chanzo na kwenda kuchangia mwanaume anakwenda kutoka katika ndoa, anaanza kuchepuka kutafuta wanawake wengine, kwa sababu huyo anakula spinach, anakula miogo, anakula mahamri, anakula chapati, anakula wali, anakula anavyokula vyakula vyote vya wanga, anakula vyakula vya protini, anahitaji kwenda kuvitoa. Atavitolea wapi?
Lakini Miriam, ni kisingizio ama ni kweli watu wanaumwa na migongo kweli?
Usimharakishe Miriam, utakuja lizungumza kwa kirefu siku ya Jumamosi ijayo. Maanake Faiza amesema ana watu lazima waisikize hii mada, kwa anataka mgusa ili tuifuatilie Jumamosi, tutaizungumza kwa kirefu.
Nawasikia mashabiki wengi. Imemgusa.
Lakini ukweli kwamba kuzaa isiwe kama ambaye ndio kama vita ama ndio mwisho wa maisha, kwamba unapokuwa umezaa basi kila kitu mwenzako anapokuomba kitu fulani wewe ni kwamba oh, wajua nilijifungua.
Aya, mtazamaji, natumai umejifunza mawili matatu. Tutaendelea na mada.